Has given me victory.
Game changer has given me victory.
He has given me victory.
The King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
Oh, the King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
Oh, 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 he has given me victory. Oh, oh, hey.
Oh, he has given me victory.
Naturally, I couldn't reach it, but with my eyes of faith, I could see it. I reached to the one who holds me, defender, show yourself. He showed up. Naturally, I couldn't reach it, but with my eyes of faith, I could see it. I reached to the one who holds me, defender, show yourself. He showed up, yeah. Game changer has given me victory.
He has given me victory.
Ah, the great physician, he made it possible for me.
He has given me victory.
Today, my event planner has organized for me a victory parade. The event planner has organized for me a victory parade. Oh, oh, he has given me. Oh, oh, hey.
He has given me victory.
On every side, in every way.
He has given me victory.
See what God has done.
Safari ni nyingi ulimwenguni, watu husafiri kwa malengo mbalimbali ya kibiashara, kwenda kutazama wagonjwa, kwenda kusherehekea harusi, kwenda kuwaona ndugu jamaa na marafiki. Lakini safari hii ni katika kuelekea kituo cha kulea watoto cha Tumaini kilichoko huko Ilunda, halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, ambapo Aprili 19, 2025 kituo hicho kimepokea msaada wa chakula na mahitaji mbalimbali ya watoto ili kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Msaada huo wa chakula na mahitaji mbalimbali unatolewa na Magnus Njikalila ambaye ni mfanyabiashara mjini Njombe na mmiliki wa New HD Night Club iliyoko katikati ya mji wa Njombe. Anakwenda kutoa msaada kwa watoto hawa akieleza kusudio la kufanya hivyo kwa sababu yeye ni Mkristo na ni lazima asherehekee na Wakristo wenzake, hasa wale wasiojiweza. Kwa kutambua thamani ya watoto hawa ambao ni taifa la kesho, Magnus anaeleza ya kwamba swala pekee ambalo watu wanapaswa kulifanya ni kuwatembelea watu wenye uhitaji kama hivi, kwa sababu wakifika wana mengi ambayo watajifunza. Kama yeye ambacho amejifunza ni kwamba hakika hatoruhusu kumpatia msichana ujauzito na akamtelekeza, kwa sababu ni moja ya tatizo la watoto hawa, lakini pamoja na changamoto nyinginezo. Kituo cha Tumaini Ilunda kinalea watoto zaidi ya 50 waliotengana na wazazi wao kwa sababu mbalimbali. Aprili 20, waumini wa dini ya Kikristo wanasherehekea sikukuu ya Pasaka. Safari yake ilikuwa namna hii, na hivi ndivyo alivyokuwa anawasili katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima Tumaini. Watoto walimpokea kwa wimbo mzuri ambao wamefundishwa kituoni hapa, wakiwa na furaha tele. Watoto hawa wasio na dhambi, wasiojua nini kiliwasibu. Misaada ilitolewa namna hii. Watoto walipokea misaada hiyo kwa furaha. Kwa pamoja walifurahi kwa pamoja. Baada ya kupokea misaada hiyo, hivi ndivyo shughuli ilikuwa inakamilika. Magnus Njikalila, mmiliki wa New HD Night Club, anaeleza ni kwa nini anafika katika eneo hili.
Kwa mimi na wenzangu tumeshirikiana kuweza kuvifikisha hivi kwenu kwa wenzetu mnaoishi nao hapa.
Asante sana, sisi tunawashukuru sana kwa moyo wenu wa huruma, maana sisi tuna watoto wengi.
Ndio, na
Sasa kama mnatusaidia hivi tunashukuru sana.
kwa majina naitwa Magnus Njikalila, naishi mkoa wa Njombe, kata ya Kifanya, kijiji cha Kifanya.
Kutokana mimi ni Mkristo na safari hii sikukuu ya Wakristo ya Pasaka, nikaamua niungane na watoto wenye uhitaji. Kwa hiyo sikuweza kuwa peke yangu, kuna baadhi ya watu nikabidi niwashirikishe nao nao kazi ili kuweza kulitimiza hili lote kwa pamoja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, baadhi ya watu tusaidiana nao, tunaofanya nao kazi na marafiki, kuguswa wote na kuelekezana kwamba wote tuwaone watoto wenye uhitaji, na tukaenda kununua baadhi ya vitu ambavyo hivi tumevifikisha hapa sasa.
Vitu hivi vina thamani ya kiasi gani?
Vitu hivi hapa vina thamani ya 900,000 na point. Ndio.
Sawa.
Mimi nachopenda kwamba kama sisi tujifunze kupitia kwamba tukiwa tunafika kama kwenye hivi kuwaona watoto hao wenye uhitaji, kuna vitu tunajifunza kama moja wapo. Kama mimi hapa sasa hizi siwezi, kutokana na mazingira nilivyoyaona, siwezi nikaenda kumzalisha mtoto wa mtu sehemu na kumtelekeza. Ikaonekana kwamba inabidi aje kuishi kwenye mazingira kama haya. Kuwapa watu tabu wakati wewe mhusika na kuwepo, au kukimbia jukumu lako kama mzazi, kulikataa, mtu mwingine akalibeba peke yake likawa kwake ni zito. Mwingine anashangaa kampa ujauzito mtu hospitalini ipo peke yake, labda amemtelekeza yule mtu, kuna mahitaji madogo madogo akakosa, yakampelekea kumtoa uhai wake. Ndio unakuta wengine wapo hapo. Kwa hiyo napenda tu kusema kwamba tujitahidi kuchukua majukumu yetu kama wazazi, tusiyakimbie majukumu yetu.
Shule ya VETA za ufundi, kuna wengine wapo high school, kuna wengine wapo chuo kikuu. Kwa hivi tunaoishi nao hapa sasa hivi ni 52. Wamepungua sana. Tunawaelimisha wazazi au ndugu wa watoto hawa wajitahidi kusudi wawachukue watoto hawa wakaishi nyumbani kwao, waweze kukopu na mila na desturi za.
Naitwa Johnson Mlelwa pia Uwemba, pia anafanya kazi Njombe mjini. Kabla kabisa tulifikiria kwa upana, kwa maana kwamba tumekuwa tukiona watoto wengi ambao wako mitaani, lakini pia tukafikiria tukiacha wa mitaani tuanze kwanza kuwasaidia ambao wapo kwenye vituo ambao wadogo zaidi kabisa, na tumeamua tuje kwenye kituo hiki hapa ambacho kinapatikana maeneo ya Ikelu. Tumekuja leo, lakini pia tutaendelea na vituo vingine, lakini pia tutawagusa na mpaka ambao wako mitaani.
Jamii ni kwamba tujaribu kutafuta migogoro kwa suluhu ambayo ni salama, isiyoleta madhara kwa watoto na kuzalisha watoto wa mitaani. Kila familia ijikite kuzingatia maadili ya kijamii, maadili ya mila na desturi, sheria zinazoongozwa na nchi, ili kuepusha migogoro ya kifamilia, migogoro ya ndoa, migogoro inayotokana na urithi wa mali na kupelekea kuzalisha watoto wa mitaani, ili kupunguza baadhi ya mizigo kwenye hivi vituo.
Kufanikisha hili jambo. Na hili jambo niseme tu itakuwa endelevu, hatutaishia hapa, tutajitahidi kuendelea kuzunguka kila vituo. Tumeanzia hapa, tutafanikisha jambo lingine, tutaenda kituo kingine cha kulelea watoto yatima. Kitu kingine nilikuwa tunaomba kama wazazi, niseme tu kama walivyosema wenzangu, wazazi tuwe makini, kila mmoja aangalie upande wake. Kama ni baba, uwe makini kuangalia familia yako, umemzalisha mtu usimtelekeze hospitali, na sisi wadada.
Henry Seladi Kibuligo, natokea Makambako. Nashukuru kwa kutuletea zawadi kwa ajili ya Pasaka. Tunaomba waliotuletea Mungu awazidi kuwabarikia pale mlipopunguza na waongeza ambako mmetoa. Tunaomba tuendelee kutuombea na sisi tunaombea, ila tunashukuru sana kwa kutuletea zawadi ambazo zitasherehekea siku ya Pasaka, na tunawajalia msherehekee Pasaka njema na Mungu awabariki. Asante.
Sasa hapa itakuwa vipi? Hebu tusogee huko. Haya, kwa nataka
Yesu.